Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninatabasamu kukuona tena, tunakutana hapa unaponiona na wewe ukiwepo hapo ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tuna hamu ya kukutana kwenye somo linalosema wingu tatu zinazotembea na Mkristo. Wingu tatu zinazotembea na Mkristo. Mkristo ana wingu tatu anazotakiwa kutembea nazo. Naposema wingu tatu, tunarudi kwa mfano wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli, Mungu alikuwa anawaambia kwamba ishara ya kujua tunavyotembea tutatumia wingu. Musa, ukiona wingu linasimama, basi pigeni kambi hapo, msiondoke. Lakini mkiona linakuwa mbele yenu, fungeni mizigo, nifuateni, tunakwenda. Lakini vile vile wingu linaweza kuwa nyuma yao, wao wakawa mbele. Ina maana yake. Ndizo wingu tatu tutakazoziongelea. Kama inaweza kukuchanganya lugha hii, basi wewe tumia njia tatu za kutembea na Mungu. Zile wingu tatu zinawakilisha njia tatu za kutembea na Mungu. Ndizo tunataka leo tujifunze kwamba binadamu ambaye ni Mkristo katika kutembea na Mungu anatakiwa atembee naye kwa formula ngapi? Zipo tatu ambazo tutaongea leo. Asante, naamini kwamba mwisho wa somo letu utaenda kupata angalau ka vitamin A aidha C ka kiroho kutokana na hizi njia tatu. Asante. Njia yetu ya kwanza tunaipanga hivi, inaitwa kutembea pamoja na Mungu. Njia yetu ya kwanza ni kutembea pamoja na Mungu. Kutembea pamoja ina maana sambamba. Ina maana nini kwa lugha nyingine? Pale palipo wingu likiwa kati na ndipo tulipo sisi Israeli. Kutembea pamoja on the same line, kwenye mstari mmoja, tuko sambamba, mimi hapa na Mungu hapa. Kiroho hiyo lugha inasema nini? Inataka kumaanisha nini? Kutembea pamoja na Mungu ndio njia yetu ya kwanza. Iza wingu la kwanza walitembea pamoja na lenyewe. Wingu liko hapa na wao wako hapa. Sasa kiroho inamaanisha nini kutembea pamoja na Mungu, ambalo ndilo wingu letu la kwanza? Ngoja tukimbie tumwangalie Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo 5, nitaingia hapa kwenye mstari wa 21. Mwanzo 5:21 nasema, Enoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Enoko akaenda pamoja na Mungu. Sikiliza, Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoko ni miaka 365. Enoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Narudilia hapo mwisho, Enoko akaenda pamoja na Mungu. Kutembea pamoja na Mungu kiroho maana yake nini? Wanaposema kwamba Enoko akatembea pamoja na Mungu, maana yake ndio hii, ni kwamba Enoko maisha yake yote alikuwa mwombaji. Kutembea pamoja na Mungu, on the same line na Mungu, ni kuishi maisha ya maombi, ndio kutembea pamoja na Mungu. Kama kuna mwombaji mashuhuri duniani ni Enoko. Maana Enoko alikuwa bachelor miaka 65. Baada ya hapo akaoa, na baada ya kuoa maandiko yananiambia kwamba akatembea na Mungu miaka 300. Mwanaume, ina maana Enoko aliomba kila siku ndani ya miaka 300. Lakini 65 ya kwanza Enoko alikuwa haombi. Hapana. Usome vizuri pale. Lakini hii 300 Enoko alitembea pamoja na Mungu. Ina maana Enoko alikuwa ni mtu wa maombi, aliomba. Kuomba maana yake nini? Sio kuomba unaposikia njaa, hamna. Hatuombi kwa mfumo huo. Kuna watu wanaomba kwa sababu shida imemtokea. Hatuombi kwa mfumo huo, na Mungu hawataki watu kama hao. Mfumo wa Mungu ni huu: kuomba iwe ndio maisha. Kama unataka kusikika kwamba fulani anapumua kiroho, basi ni maombi. Mungu ataangalia duniani kwamba yule anapumua, ina maana yuko anaomba. Usipopumua ina maana umefariki. Usipoomba we ni maiti. Ndiko huku kunakosemeka hapa kwamba habari ya kuomba. Sasa kwenye jambo la kuomba katika kutembea na Mungu, hatua ya kwanza, wingu la kwanza la kutembea na Mungu, hatua aidha njia ya kwanza kutembea na Mungu ambayo ndio hii, kutembea pamoja na Mungu, ikimaanisha kuwa katika maombi, inaleta utata kwa wengi. Kanisa hapa lina shida, wachungaji muangalie hapa tusije kuharibikiwa. Sehemu gani ambako tunaenda kuharibikiwa? Watu wanaomba, mtu akafunuliwa jambo. Tuko kwenye maombi, nipo kitandani mwangu nyumbani, nipo kwenye safari, kaka Jonzi kakaja, kausingizi kadogo, nikaona Jonzi, nikafanya hili, nikalala, nikaona Jonzi. Sasa tukawa kwenye mkesha, tuko kwenye ibada, nikaona jambo. Watu wanashindwa kutembea na Mungu kwa maswala kama haya. Moja kwa moja utakuta mtu mmoja anasimama anasema, hapa tulipokuwa tunaomba nimeona 1, 2, 3, 4. Ndiyo, sio shida. Lakini je, ulitembea na Mungu kwenye swala hilo? Kutembea na Mungu ina maana uliomba, ulimuuliza Mungu ili uliloniuliza, ulilonionesha. Nitembee vipi nalo? Hey, kiroho tumekuta kuko wengi ni waropokaji. Tumeshakuwa na kakundi ka waropokaji, watu wanaoropoka. Mpaka Mungu anaangalia hiki kifaa akinifaidi. Wewe nilikuonesha tu uone kwa macho yako. Sasa umeshasema kwa kina nani ili iweje? Umesema kwa kina fulani na fulani na fulani. Ehe, ili iweje? Je, mimi Mungu nilikwambia uliongee? Tutembee pamoja na Mungu. Ina maana katika kila swala tumuulize Mungu. Maombi sio kwa sababu una njaa, hapana. Hata kama utakapofunuliwa maono, muulize Mungu, nitembeeje na haya mambo? Usipokwenda hivyo, basi ujue kwamba hujui kutembea pamoja na Mungu. Sababu kuna watu wengi wamejifanya wataalamu wa kufasiri ndoto, na wengi tutaumia hapa. Hatujui kutembea na Mungu kwa swala hilo. Ukafunuliwa, ndiyo mtu amefunuliwa, nimeota, nimeona hili, aidha fulani akasema nimeota hili na hili na hili, wewe umesharopoka tayari. Unajua bahari, ukiona kwenye usingizi bahari, maana yake ni sababu sawa, ujifanye kujua. Lakini je, kabla kututolea tafasiri ya ndoto uliongea na Mungu? Ulitembea na Mungu? Huwezi kumkataza Mungu kutumia bahari kwa chochote kile anachotaka yeye. Huwezi. Mungu anasema kwamba ana sifa zake nne, anaweza yote, anajua yote. Hii elimu, yani anachotaka kufanya ndicho atakachoweza kufanya. Elimu yake itakavyomuongoza fanya hivi ni hivyo. Akitaka bahari leo aitafasiri kwamba ni sisimizi, huwezi kumkataza wewe. Turudi kwa Daniel. Sikia dume mwingine aliyetembea na Mungu, Daniel. Daniel yeye wakati wa waganga wa mfalme wote wamefeli kutafasiri ndoto, mfalme akachanganyikiwa, akamwambia hapana, yupo Mwebrania, kuna mtu kupo, Wayahudi wako hapa. Wakamchukua wakamuuliza, Daniel, unasemeje kwa swala hili? Sitaki kusoma maandiko mengi, lakini utajisomea mwenyewe kule. Daniel akajibu kwamba mfalme, angalau Na kuomba mfalme unisaidie angalau tulale basi ili tukutane hata kesho. Unasikia watu ambao wanajua kutembea na Mungu, akili zao haziwezi wewe kutafasiri vitu vya kiroho kimwili. Wewe vitu vya kiroho upelekwa kiroho. Acha ujuaji, usije kuwa mropokaji. Kuna wengi wanafikiri tuko nao tunaenda mbingu, washaga wekwa out. Mungu tena ni mbaya kwa masuala haya. Unafikiri umefaulu, kumbe ndo umefeli. Muulize mfalme Sauli akwambie. Eti nimeleta ng'ombe vinono nikamtolee Mungu sadaka. Mimi najiulizaga, je, kuna dhambi gani ya kwenda kumtolea Mungu sadaka ambao Mungu aliona kipindi jamaa alikusanya zake? Alikusanya zake vinono, nitaenda kumtolea Mungu sadaka. Sio kwamba ataenda kufuga wale ng'ombe, wale mbuzi, hamna. Anasema tafuteni nyie katika kuwa Mungu amesema tuue vitu vyote, lakini angalieni vile vinono tutaenda kumtolea Mungu. Akasema imekula kwako, tangu dakika hizi ufalme wako umeisha. Tusio waropokaji, muokope kwa jambo hili. Unaparamia ndoto tu. Tunaweza kuwa tuko pamoja hapa, kumbe umeshaondoka zamani, haupo na Mungu. Kutembea pamoja na Mungu, wingu liwe kati, tuko sambamba na wingu, ni maombi. Katika kila jambo muulize Mungu. Danieli kuliko kucha, shida likafika, akamwambia mfalme, umeota ndoto ng'ombe saba wenye kukonda. Wewe kwanza kwa akili yako, twende kwanza kwa haraka haraka. Wewe unajifanyaga sana kutafasiri ndoto. Twende kwanza kwa haraka haraka. Wewe ule mfano zile ndoto zilizootwa kipindi cha Danieli, wewe si ungitupeleka mputa hapa vya kwako ambavyo unafikiri haraka haraka? Si ungilipotosha kundi la Mungu ambalo unaomba? Lakini mwenzako anasema mimi natakiwa nitembee pamoja, kutembea pamoja na Mungu. Nimuulize kabla kila kitu, nimuulize Mungu. Tumtangulize Mungu kwa maombi. Anaweza kukufunulia jambo hivi kanisani ukaliona, lakini anataka tu kusema kwamba uone na uishie tu hapo, usiongee. Daniel akauliza, akapewa maana halisi. Wewe unajua maana ya ng'ombe kiroho? Si utasema vya kwako, mwingine atasema vya kwake. Kwa hiyo tutembee ndugu zangu pamoja na Mungu. Shida likija, muulize Mungu, Mungu, nifanyeje na shida hili? Unisaidie ili nifaulu. Nataka nimwaibishe shetani, nipate percent, nipate alama kwenye ili jaribu. Ongea na Mungu shida linapokuja, sio naishia kelele. Hapana. Mbona unapopata baraka zingine haumuulizi Mungu? Unapopata baraka zingine mbona haumuulizi Mungu? Kanisani tu haraka haraka, fulani wewe ndio utakuwa wewe hapa tumekuchagua ndio utakuwa akina mama kiongozi. Utakuwa akina mama kiongozi. Je, ulipoambiwa hivyo uliuliza Mungu kabla hujakubaliana nao na hawa watu? Mungu, unasemeje nafasi ambayo nimeipewa? Je, nitumike au la? Ni mapenzi yako, sio mapenzi yako? Maana sio kila mlango wa baraka unaofunguka umefunguliwa na Mungu. Sina nafasi ya kukuambia watu walioanguka kwa sababu ya kufikiri baraka iliyo mlango wa baraka uliofunguka wakautetemekea, wakaushobokea, waliondoka, kumbe ilikuwa ni mtego. Auti nje. Na mmoja anayemfahamu ndani ya siku 3 aliondoka akafariki. Kumbe ulikuwa ni mtego wa mkokote wamuingize kwenye gia. Sasa kwa sababu linapenda madaraka, alimpendi Mungu sana, ehe, utaumia. Hiyo ni njia ya kwanza wapendwa, wingu la kwanza, kutembea pamoja na Mungu. Tuwe watu wenye kutaka maombi katika kila jambo. Acha kimbelembele kutoa tafasiri za ndoto. Kanisani tu umeshaona, ushasimama. Pale nilipokuwa niliona hivi na hivi. Mungu alikuambia useme? Na kama alikuambia useme ndio, ni manufaa ya kanisa, tuambie, ndio mali ya kanisa, ndio utajiri wetu. Umewekwa pale ili uone kanisa lipone katika mambo fulani. Lakini kama hujaambiwa nyamaza. Tembea pamoja na Mungu. Ngoja sasa usikie kitu kimoja. Mama mmoja akaota. Wewe mtaalamu wa kutafasiri ndoto, utusaidie.
Mama mmoja aliota. Katika kuota kwake akaja kuona mchungaji wake wa kanisa yupo uwanjani akishika kipenga filimbi. Wakati anashika filimbi, watu wako wanacheza mpira. Sasa yeye huyu mama aliyeota alikuwa nje, yuko anashuhudia mpira unaochezwa ndani. Akaona kitu alichokiona alichokiweka sana akilini mpaka alipoamka, aliona kitu kimoja kwamba hawa wa upande wa kulia wakipeleka mpira wanakaribia kujaza, anapiga filimbi, anakata, hapana, kana kwamba kuna kosa, mpira unaelekea huku. Sasa hawa na wenyewe wa kulia wakienda kushoto huku anataka kule tena tena, anapiga filimbi. Sasa akasema, oh, magoli yatapatikaneje kipindi mshika kipenga ni kana kwamba iko nazuia kusiwepo goli upande au upande. Akawa na kwanza akaangalia ni mchungaji, mchungaji wangu ni refa wa mpira vipi mchungaji? Usiku ukacha, akawa anajiuliza hayo maswali. Pastor Revera anakuwa uwanjani kwenye mipira? Amna. Huyo mama akawa ameishiwa. Sema hapa sasa shida. Alipona kwa sababu kwenye mji palikuwepo nabii. Akaenda. Ye kufika, yani tafasiri zote alizokuwa anafikiria zikawa zimepwaya kule, zikaja zingine. Akaambiwa kwamba wewe umeolewa na upande wa kwenu, kwa sababu umeolewa na Muislamu una vita kwenu, wewe ulikozaliwa kuna vita, lakini upande tena wa ulikoolewa kuna vita tena, unapambana na vingine vita, sababu wewe huku hutaki kugeuka kuwa Muislamu, unaendelea kuwa Mkristo. Upande huku vita lazima vitokee, huku una vita na huku una vita. Sasa mchungaji wako, ule mpira uliouona ni moyo wako, mpira uliouona ule ni moyo wako. Moyo wako uko na sukumo upande na upande, ni timu mbili, wa kwenu na kanisa, wa kwenu na ukweni, wa kwenu na ukweni. Sasa katika kule kupelekwa pelekwa kwa moyo, bahati mzuri mchungaji wako ndiye refa ambaye yuko uwanjani. Yeye ndo yuko pale, yuko anakusaidia mashauri ili usipatikane upande wala upande, usije kufeli, huku kusingie goli na huku kusingie goli. Mchungaji yuko pale ameshika kipenga, yuko na kushauri, yuko na kufanya hivi, yani yeye ndo anaangalia ule moyo wako ambao ndio mpira huko unapelekwa upande na huku. Huyu mama aliposikia hiyo tafasiri akasema, Mungu ni mkuu. Kumbe yale mashauri ambayo mchungaji yuko ananipa yanatakiwa niendelee kusikiliza vya mchungaji. Sasa wewe kimbelembele ungilitafasirije? Mungilikuwa kwenye maombi sungiliropoka haraka hapo kwamba unajua mpira kiroho inaonyesha kama mchungaji wako ni mtu anapenda pena mipira sana na mpira ni dhambi, si ndivyo ungilianza? Kwa hiyo wewe huwezi kumzuia Mungu kutafasiri jambo fulani tofauti na unavyofikiri wewe. Hapana, huwezi kumzuia Mungu, hana mpaka, wala wewe si mpaka wake. Yeye ndo mipaka ya mipaka yote. Analotaka liwe ndo hilo. Akisema kalamu itafasiri kwa namna ya mtu, ndio hiyo, imeisha. Na kesho akienda kwa fulani akatafasiri kalamu iwe nini, iwe ni bahari, ndio hivyo. Huwezi kumkataza wewe, huna mpaka wa kumwekea Mungu. Tutembee pamoja na Mungu. Pointi ya kwanza ilikuwa muhimu, ndio maana tumekawia hapa. Ni tatu, lakini hizi zingine naamini zitakuwa rahisi sana. Twende tuangalie pointi ya pili. Wingu la pili ambalo tunalo ni kufanyeje? Wingu la pili ni kutembea mbele za Mungu. Wingu walivyokuwa wana wa Israeli kutembea mbele za Mungu, ina maana wewe uwe mbele, wingu likawa limebaki nyuma. Lile wingu libaki nyuma la Israeli ambalo Mungu alikuwa anawaongoza liwe nyuma, alafu Israeli kundi nzima ikae iwe mbele za Mungu. Mungu awe anaona kundi lile liko mbele. Ndio kufanyeje? Ndio kutembea mbele za Mungu, ndilo wingu la pili. Lakini na hili tutalisomea andiko letu tena Mwanzo, Yaani leo tunakaa kwenye Mwanzo 17, Mwanzo 17. Nitasoma tu mstari mmoja wa kwanza. Inasemeje? Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99. Alipokuwa mtu wa 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Abrahamu, katika kutembea nami, uende mbele yangu, uwe unakaa mbele niwe nyuma, ukawe mkamilifu. Hii ndio njia ya pili ya wingu. Hapa ya kwanza wingu ilikuwa hapa juu ya kichwa, tuko sambamba na wingu. Lakini Israeli kuna wakati walikuwa mbele, wingu liko nyuma. Mungu akiliangalia wingu, yani Israeli lile liko, kundi liko mbele, yeye Mungu ambaye anawakilishwa na wingu yuko nyuma na control. Maana yake nini kiroho? Kutembea mbele za Mungu. Hapana pamoja na Mungu, hii inakuwa sasa mbele za Mungu. Kwenda mbele za Mungu kiroho ni tendo la muumini wetu, wewe Mkristo, kuishi maisha ya utakatifu. Tusipoishi kwa maisha ya utakatifu, hauwezi kwenda mbele za Mungu. Kwenda mbele za Mungu ina maana ukae Mungu awe anakuona wewe yule mbele, yuko na control, anaangalia yukoje huyu. Yaani watu walio na uwezo wa kuonekana machoni pa Mungu, mbele za Mungu, Mungu aangalie kwa mbele, ndo wale pale ni watakatifu tu. Wengine wote waliosalia ni maiti. Licha kwamba wanazaa, wanatutibu hospital, wanatugawia lile, wanaongoza kutembeza ndege na meli tunazozitembelea, maiti. Lakini wanaonekana mbele za Mungu ni watakatifu. Kwa hiyo kutembea mbele za Mungu ni kutembea maisha yako yote katika maisha ya utakatifu. Ndio maana ya kutembea mbele za Mungu. Bwana huwa anafuatilia kila neno, kila jambo, kila kusudi unayoifanya, kila fikra yako. Mungu uko na control, aniangalia. Je, haya mafikira ya huyu jamaa yamejaa utakatifu? Je, anachokifanya alichokitenda fulani leo, je, ni cha utakatifu? Alichokiongea fulani, je, kimejaa utakatifu? Hilo tuko chini ya control ya Mungu, tunasimamiwa na mbingu, tuko mbele na mbingu zinatukagua. Kwa hiyo Wakristo hatupo huru. Fikiri utafanya jambo lako wewe. Uhuru wa kufanya jambo letu haupo huo uhuru. Tunakabwa, tuko mbele za Mungu. Huwa anatuona wote tulivyo pale mbele. Anaangalia huyu, angalia anavyoenenda, angalia anavyoenenda. Anatufahamu vizuri. Kwa hiyo Abrahamu aliambiwa kwamba enenda, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Ukisema habari ya ukamilifu tunaona utakatifu. Kukamilika kwa mwanadamu ni utakatifu. Asante sana, ngoja tuguse pointi ya mwisho ambayo ni kufanyeje? Ni kutembea nyuma ya Mungu. Kutembea nyuma. Kwa hiyo kama wingu lilikuwa nyuma, sasa hivi sasa tunaongea wingu limekuwa mbele. Israeli ndo amebaki nyuma sasa. Msafara huko nyuma, lakini wingu liko mbele. Tuangalie na tuambieje Mathayo. Ndio tuangalie Mathayo. Tumsikie Mathayo, mimi nasoma tu 9. Mathayo 9:9. Okay. Mathayo 9:9 anasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Yesu mbele, Mathayo nyuma. Kama wingu lilivyokuwa, Mungu nyuma, Mungu mbele, Israeli wako nyuma. Wingu liko mbele, Israeli wako nyuma. Mathayo, Yesu yuko mbele, umfuate. Maana yake nini? Kutembea mbele ya Mungu au kutembea nyuma ya Mungu. Kutembea nyuma ya Mungu. Unapotembea nyuma ya Mungu, kwanza unaenda unafuata hatua zake. Alikanyaga hapa, hapa ndiko kwenye Yesu alikanyaga. Hapa kuna miiba, unaona hakupitia upande huu, ngoja niende upande huu ambako hakuna miiba. Unaona pale alipita hakukwaa kwa sababu alitoka, hapana, siwezi ngoja niende. Alipita hapa kwa sababu alikwepa lile jiwe, angelikwaa.
Kutembea nyuma ya Mungu. Wingu lile liliwasaidia. Hizi ndizo wingu tatu ambazo tunaziongelea tu leo. Ni nini maana yake hii? Ni nini maana ya kutembea nyuma ya Mungu? Kufuata nyayo za Bwana. Kwa lugha nyingine, fuata nyayo za Bwana. Kutii sheria za Mungu. Yesu alifanya hili, siwezi na mimi kukosa kulifanya. Okay. Yesu alibatizwa, ngoja nibatizwe. Yesu hakutukana na mimi sitakiwi kutukana. Yesu hakurudisha mabaya kwa mabaya, bali alikamata mema kurudisha nafasi ya mabaya. Ngoja na mimi nitende kama alivyofanya Yesu. Kutii, kufuata nyayo, kwenda na sheria za Mungu. Yesu alifanya hili, nifanye hili. Yaani alipopita Yesu tupite. Lakini sio tu kupita katika mazuri, na katika mabaya tunapita. Na katika mabaya tunapita. Kama aliingia mpaka kwenye mateso, na sisi tutaingia ndani kwenye mateso. Usitetemeke. Yakija mateso, fanya hatua ya kwanza, muulize Mungu. Tembea pamoja naye kwa maombi. Ndio kwa habari ya kutembea nyuma ya Mungu. Unajua watu wanapovuka mto, sisi ambao tulizoea kuvuka tumito tumito, mbona hili mto watu wanaweza kuondoka hapa, maji leo yamekuwa mengi hapa, tunafanyeje? Unakuta mzee baba aidha babu anapita mbele. Ngoja nitumie babu, maana babu sana alinivusha kwenye mito. Babu anatangulia. Lakini babu na yeye wakati anatangulia ana mti hivi ameshikilia gongo lake, analiweka kwa mbele, anatanguliza pale kwa mbele kusikilizia hapa, je, pana shimo au ni pazuri? Akisikia kwamba hapa peko sawa, anakanyaga. Na sisi tuko nyuma ya babu, tunafuata babu. Sasa msiende kushoto wala kulia, maana hapa kuna hatari, mtu anaweza kuondoka. Ndio habari baba ya kutembea nyuma ya Mungu, kufuata sheria zake. Alipitia hapa Yesu, tupitie hapo hapo. Kama alisikia mchuzi, kulikuwepo na mchuzi wa mateso, subiri mchuzi wa mateso. Mimi wako ananisema sema, wako ananisema sema, wewe ushaga sema kama Yesu wewe, mpaka vikao uko naingia watu, bunge nzima la taifa liko linakaa chini kwa ajili ya mtu mmoja. Nani alikukalia chini wewe? Hata bunge la Tanzania ile aliweza hata kukukalia chini. Sembuse bunge la Marekani, hata jina lako ufahamiki. Unasema na watu wawili tu, ushapapara, ushakuwa juu sana. Tulia, weka mzuka chini. Ndio mambo ya kumfuata nini? Kuwa nyuma ya Mungu. Kutembea kuwa nyuma pamoja na Mungu. Kuna ni kuwa nyuma ya Mungu. Kutembea nyuma ya Mungu. Tunafuata nyayo zake. Alipotukanwa Yesu na sisi vile vile. Ndio maana anasema kwamba gongo lako na fimbo lako je, nifanyeje? Ndivyo vinavyoniongoza. Gongo la Bwana litakuongoza, vitakufariji na wewe utakuwa imara. Asante sana mtu wa Mungu, tumeongea mambo haya kwamba hii kutembea nyuma ya Mungu kwa neno fupi ni kutii. Basi kutembea nyuma ya Mungu ni kutii, ndio maana yake. Mungu alisema tufanye hivi, tunatimiza. Tufanye hili, tunatimiza. Tufanye lile, tunatimiza. Basi hapo utakuwa umetembea nyuma ya Mungu, unafuata nyayo, kutii. Anasema usiende kushoto, usiende kushoto, mfuate. Mathayo akasimama akamfuata. Vile vile na wewe tunakuomba uende pamoja na Mungu, lakini vile vile utembee mbele ya Mungu na utembee nyuma ya Mungu. Na kuonya kwa habari ya ndoto, usikuwe sana na papara, muulize Mungu. Uache kwenda na toa tafasiri isiyofanana na ya Mungu. Hapana, akili zako haziwezi kukuongoza vizuri kwa habari ya kiroho. Tumuulize. Anasema bali kwa kila neno tumuulize Mungu. Hapo ndipo tutakuwa tunaenda pamoja naye. Binti mmoja, ngoja niache namalizia. Binti mmoja, watu walikuwa wanaomba. Ghafla akaja tukaona mtu yuko anatetemeka hivi. Huyu binti ni nini? Kwenda kumuuliza pale, ni nini mama? Eti nimeona hapa palikuwa sufuria mbele yangu, sasa mwezi jua lilikuwa limekaa kwenye sufuria, sasa ule mwanga ndio ulikuwa unanipiga kwenye macho. Tutatafasiri sisi hatujui hata maana hivi, wala Mungu hajalifunua. Sasa wewe utuambie, wewe mtaalamu wa kufasiri. Mtu akaona alikuwa tuko tunaomba, ghafla akaja kuona kana kwamba pamekuwa sufuria mbele yake, lakini kwenye sufuria mwezi mzima mzima unaosaidia binadamu maelfu, Ndio huko pale wanakuja kuwekewa hapo machoni kwake. Wewe utatuambieje? Uanze kuomba kabla ya kwenda kujiwekea vitu vya haraka haraka. Usije kumkosea Mungu, utulie, sio kutafuta umaridadi katika kufasiri ndoto, utaumia. Na kama umeshaumia, muombe Mungu msamaha ili uwe pamoja na Bwana. Na Mungu atubariki. Asante. Hii ni TV yako ya kimataifa ambayo itakuwa nakupa mara kwa mara dondoo kidogo kidogo za kutupeleka katika njia ile itakayotusaidia kufika kule tunakoelekea. Mungu akubariki. Dot Connect TV, the Mind Shapers. Shukrani.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.